Karibu sana kwenye Sports Update siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Habari zilizotufikia muda si mrefu kuhusiana na klabu ya Yanga imepigwa faini ya shilingi milioni 11 na shirikisho la mpira Afrika CAF kufuatia na kukiuka maelezo ya kutoingiza mashabiki uwanjani kwenye mchezo wa CAF dhidi ya River United uwanja wa Mkapa, pamoja na kufanyia vurugu baadhi ya viongozi wa timu hiyo. Sasa habari ambazo zilizowafikia hawa jamaa kuhusiana na ule mchezo uliopita kwamba Yanga hawakuweza kuruhusiwa kuingiza mashabiki, na ukumbuke kwamba mchezo wao wa kwanza waliweza kuupoteza goli 1-0 dhidi ya River United, mchezo huo ukichezwa pale uwanja wa William Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa leo shirikisho la mpira Afrika CAF wameweza kutoa adhabu hiyo, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Sasa habari ambazo zilizopostiwa kwenye mitandao ya kijamii au za wadau wa mpira wa hapa Tanzania wakasa wamesikika na kutoa komenti zao kwamba hawa CAF nao kama vile wana ubinafsi, hawa CAF labda hivi moja imeenda imerudi. Ngoja nikusanue kile ambacho ulikuwa ukijui. Kuna jamaa mmoja yupo mtandaoni kwenye kurasa yake ya Instagram anasema kwamba kama tusingetoa motisha tungeongeza milioni 200. Sasa hii kauli yake kidogo iliweza kutoa ufafa, kidogo ilitoa ukakasi kulingana na kile ambacho alichokizungumza huyu mdau. Siwezi kumtaja jina, lakini kile ambacho yeye alichokizungumza kuhusiana na adhabu ambayo Yanga wameweza kupatiwa na shirikisho la mpira Afrika CAF kuhusiana na kuto kuingiza mashabiki kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao Yanga waliweza kufungwa goli 1 dhidi ya River United. Sasa uongozi wa Yanga nao pia wamesemaje kulingana na kile ambacho wao adhabu baada ya kwao kufika. Uongozi wa Yanga ulisemaje? Sasa sisi bwana kama Ink Media tuliweza kumtafuta msemaji mkuu wa klabu ya Young Africa Tanzania ambaye huyu ni msemaji mpya wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumza Haji Sunday Manara, lakini baadhi ya kuweza kumpigia simu aliweza kukiuka kile ambacho walichokiandika CAF kwamba wao hawana taarifa yoyote ile, na hata ukiangalia kwenye peji zao kupitia Instagram hawakuweza kuposti chochote kile ambacho wao walichopewa au ile adhabu ambayo waliopewa na shirikisho la mpira Afrika CAF. Sasa habari zinaposemekana kwamba CAF wameweza kuwapa adhabu Yanga kuto kuingiza mashabiki, adhabu ya shilingi milioni 11, lakini klabu ya Yanga wao wanasema kwamba hawana taarifa yoyote ile. Sasa hizi habari mbona kama vile zinakuwa na mkanganyiko? Hii ni Ink Media, endelea kutufollow kupitia Facebook na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lolote lile ambalo linaloendelea kwenye page mbalimbali kwenye klabu ya Yanga, sisi kazi yetu ni moja tu, kukufikisha popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kukufikishia habari na kukusogezea habari popote pale Tanzania. Mimi naitwa Info na nilikuwa nakupa info. Hii ni Sports Update.